Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukirudi katika darasa iliyobeba unwan ya hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na tukiwa katika kuzieleza na kuzisherehesha abiyat zilizozungumzwa na Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, ammi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika sehemu yetu ya kwanza kutaka kumjua Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, sehemu ambayo ni ya Rasulullah qabla khalqi Adam ila ziwaji ila alwilada, yani Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kuumbwa Nabii Allah Adam mpaka ndoa ya babake na mamake, yani Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Amina binti Wahab, mpaka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Tukasema kuwa hii ndiyo juzul awwal katika darasa yetu hii. Insha Allah Taala, Mungu akituafikia, baada ya kumaliza hii juzul awwal ndio tuingie katika juzul thani, sehemu ya pili, nao ni min alwilada ila albi'tha, toka kuzawa kwa mtume mpaka kutumilizwa. Kisha twende katika sehemu ya tatu, min albi'thati ila alintiqal ila arrafiq al'a, toka mpaka kwenda mbele za haki subhanahu wa ta'ala. Tukiafikiwa na Mola insha Allah taala, tuingie katika sehemu ya nne, min alintiqal ila arrafiq al'a ila yaum alba'th wan-nushur, mpaka siku ya kufufuliwa watu. Kisha tuingie katika juzu ya tano, nao ni min alba'thi ila ma la ya'lamuhu illa Allah, toka kufufuliwa kwa watu mpaka katika mengineo ambayo hayajui isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Katika juzu hii ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kabla kuumbwa Nabii Allah Adam mpaka ndoa ya Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Sayyida Amina binti Wahab mpaka kuzawa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tulifika katika maelezo ya kuoa kwa Sayyidina Abdullah kumuoa na Amina binti Wahab, ambapo leo insha Allah taala tutasimama na masala mawili wakati ukitukindukia. Suala la kwanza, limal intiqalu min an-nuraniya ila al-bashariya, kwa nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam agurishwe ama atolewe katika an-nuraniya kupelekwa katika basharia? Tulipokuwa tueleza maneno ya Sayyidina al-Abbas alipokuwa amsifu mtume mbele yake, alimwambia min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam alayhi salam ulikuwa mzuri. Yani tulipokuwa tuzungumza katika kitengo hiko tulisema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ni awwalul makhluqati, ndiye mwanzo wa kuumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumbwa chochote. Na wakati hono alikuwa si bashar wala si mudgha wala si alaqa wala si nutfa, yani si mtu wala si pande la nyama wala si pande la damu wala si tono la manii, bal ilikuwa ni nurun baina yaday Allahi ta'ala, ni nuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala ni kwa nini atolewe katika nurania aletwe katika basharia? Hili la kwanza. Suala la pili, huku kuwa kwake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuletwa katika basharia, kufanywa ni mtu, yani mpaka kuzawa na mamake akaja katika dunia, liliwatosha watu hili kwa kumkubali na kukumkiri kwamba yeye ni mtume aliyetumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa masala haya mawili insha Allahu Ta'ala ndiyo tutakayosimama nayo katika darsa yetu ya leo. Tukirudi katika suala la kwanza, limal intiqalu min an-nuraniya ila al-bashariya, kwa nini kugura ama kugurishwa kutoka katika nurania kuletwa katika basharia? Mola Subhanahu wa Ta'ala asimlete tu duniani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, vile vile nur ilivyokuwa mbele yake amlete kwa taswira ya mtu, awe ni nur yatembea kati ya watu na awaelezea kwamba mimi ni mtume niliotumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamgurisha akampitisha katika process, yani njia za kuumbwa mtu, ikawa ile nurania ihamishwe itiwe katika sulbi Adam alayhi salam, liwe ni tono la manii liende katika sulbi Nabii Allah Nuh mpaka lifike katika sulbi Ibrahim, mpaka sulbi Ismail alayhi salam, mpaka kufika katika sulbi Abdillahi, mpaka kuitiwa katika kizazi cha Amina binti Wahab na kubadilika kuwa pande la damu, kisha kubadilika kuwa pande la nyama, kisha mimba kukamilika, kisha kuzawa akawa ni mtoto amekuja duniani. Kwa nini ikawa ni hivyo? Tukirudi kwa ulama wa sira, jazahumullahu anna wa anil islami khairal jaza, wameyachambua hayo na wakatuelezea faida nyingi sana. Sababu ya kwanza katika sababu nyingi walizozizungumza ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameletwa katika basharia, yani akafanywa ni bashar, kwa sababu asiyekuwa bashar, asiyekuwa mtu hasilihi kuwa ni mtumi kwa watu. Asiyekuwa mtu hasilihi kuwa ni mtumi kwa watu. Ama kwa lugha nyingine, malaika ama majini hawasilihi kuwa ni mitumi kwetu sisi binadamu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ataka sisi waja wake binadamu tumjue yeye kwamba ni Mola wetu aliyetuumba, na tuyajue yale anayoyataka yeye kwamba ayataka haya na haya hayataki, yani kutaka kutufahamisha manhaji yake kamili, mfumo wake kamili anaotaka kwetu sisi, atutumilizie malaika ama atutumilizie jini, itakuwa haisulihi. Yani hasilihi asiyekuwa mtu kuwa ni mtumi kwa watu. Na kwa maana ya hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyazungumza katika Qur'ani akituambia, wama manaa an-nasu an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi malaika yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula.
Lao ingelikuwa katika ardhi hii pana malaika watembea walotulia, basi tungeliwateremshia wao kutoka mbinguni malaika ambaye tungelimfanya ni rasul, awe ni mtume kwa wao. Walakin kwa kuwa wanaoishi katika dunia hii, katika ardhi hii ni sisi binadamu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atutaka tumuelewe yeye kwamba ndiye muumba aliyetuumba, na tuelewe yale anayoyataka kwetu sisi waja wake. Akamtoa mtu katika binadamu ama akawatoa watu katika binadamu akawafanya ni mitumi kwa wao binadamu, kwa sababu ya kukata nyudhuru baridi ambazo zaweza kutolewa na watu. Siku ya Kiyama tungeliweza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, ulituletea watu ambao wewe mwenyewe uliwasifu katika Qur'ani kwa kuwa la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yani umetuletea watu ama umetuletea mtumi ambaye ni katika viumbe ambao wewe mwenyewe uliwaweka maumbile yao ni kukutii wewe. Ulituletea mtume ambaye sifa yake ni kutoka katika maumbile ya nurania, yani khuliqu min nuri la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wameumbwa kutokana na nur, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa waliloamrishwa, wala hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa kukhalifu lile ambalo wamekatazwa. Umetuletea mtume ambaye atokana na jinsi ya umbile ambalo taamuhum wa sharabuhum at-tasbihu wat-taqdis, kula kwao na kunywa kwao ni kukusabihi wewe na kukutakasa wewe Mola. Sasa sisi umetuletea mtume huyo, tutaweza vipi kumfuata? Yani ingelikuwa hatwendi katika mizani moja. Aweza kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia mufunge, yani musile kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hali ya kuwa yeye umbile lake amewekwa kutokula wala kutokunywa, chakula chake ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa ni balaa na mtihani katika sisi binadamu. Ama tuletewe mtume katika majini ambao asili yao wameumbwa kutokana na moto. Sasa ya Rabbi, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kukata nyudhuru hizo, akafanya haswilihi kuwa mtumi wa watu asiyekuwa mtu. Yani tuweza kusema kwamba malaika hawasilihi kuwa ni mitumi kwa binadamu, wala majini hawasilihi kuwa ni mitumi kwa binadamu. Hii ni sababu ambayo imezungumzwa na ulama wa sira, kwa kuwa sababu ya msingi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kufanywa ni mtu katika watu ni kwa sababu asiyekuwa mtu hasilihi kuwa ni mtume kwa watu. Qul law kana fil ardi malaika yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Lau ingelikuwa walioko duniani hapa ardhini ni malaika watembea, basi angelikuwa na mtume ambaye atatumwa kwa wao pia ni malaika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am atuambia, walau ja'alnahu malakan, lao hoyo mtume tungelimfanya ni malaika, basi la ja'alnahu rajula, tungelimfanya ni mwanamume. Wala labasna alayhi ma yalbisun, na tungelimvisha wanaoyavaa, kwa sababu tumfanye ni mtu ambaye ataonekana na watu, avaa wanazovaa wao, awe atakula wanachokula wao, awe atakunywa kinachonywewa na wao. Sababu ya pili katika asbab za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam agurishwe katika nurania, atiwe katika al-aslabi tahira, apelekwe katika al-arhami sharifati tahira, mpaka kujikutimia ndoa kati ya babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib na Amina binti Wahab, mpaka kubebwa mimba, mpaka kuzawa kuwa ni mtu, ni ili watu wasadikishe mfumo anaoutaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alioupitisha katika ulimi wa hoyo mtume Mosi.
Pili, baada ya hawa watu kusadikisha hono mfumo alioupitisha Mola katika ulimi wa hoyo mtume aliyemfanya ni mtu, kisha wapate kuutabikisha ule mfumo wenyewe katika maisha yao. Sababu ya pili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na mitume waliokuwa kabla yake yeye kufanywa ni watu katika watu, ni ili hao waliotumiliziwa mitume, ili sisi ambao tumetumiliziwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tupate kusadikisha mfumo manhaj anayoyataka Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake. Mosi. Pili, tupate kuyatabikisha yale ambayo yatakiwa na Mola katika maisha yetu. Vipi tuweze kusadikisha mfumo anaotaka Mola aliopitisha katika ulimi wa Bwana Mtume Muhammad ama katika ndimi za mitume waliotangulia, na tupate kuyatabikisha katika maisha yetu? Kwa sababu hoyo mtume ambaye amefanywa ni mtu, ni kijana ambaye amezawa kati yenu, aliyeinukia kwenu nyinyi, muliona makuzi yake namna yanavyokuwa, muliyajua maisha yake, mwaijua nasaba yake, muliyaona mambo ambayo hayapatikani kwa watoto wengine, mukazijua tabia zake, mpaka mkawa mweza kusema kwamba ma jarrabna alaika kadhiba, sisi hatujawahi kusikia kusema wewe kwamba wewe wasema urongo, hujawahi kudanganya hata siku moja. Mpaka mukampatia sifa badala ya kumuita Muhammad ibn Abdullah mukawa mwamuita Muhammadunil Amin, Muhammad muaminifu. Sasa huyu mtume ambaye mwamjua tabia yake, mwamjua khulqa yake, mwamjua makuzi yake namna alivyokulia, ikiwa hakuweza kutudanganya sisi watu binadamu wenzake, hataweza kumzulia Mungu aliyetuumba. Kwa hivyo ina maana wakati atakapotuambia qala Allahu ta'ala, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kadhaa kwenu nyinyi, tutasalimisha amri kwamba huyu twamjua na ameinukia kati yetu na hajawahi kusema urongo, na tabia yake hajui kusoma kilichoandikwa, wala hakwenda kwa mwalimu fulani wala skuli fulani wala madrasa fulani wala university fulani akatakharraj. Kwa hivyo madamu tumjua sira yake, madamu tumjua malezi yake namna alivyokulia, wakati atakaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu ataka kadha na kadha, itakuwa sisi ni wenye kusalimisha amri, kwa sababu haya hakuyatoa yeye huyu katika kichwa chake. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kuzifasiri ayat muqatta'at al-huruf, yani aya ambazo zimekuja kwa kutaja harufu moja moja, katika aya hizo, katika maelezo yake alitolea dalili ya ukweli wa Bwana Mtume Muhammad, yani kwamba huyu sisi twamjua ameinukia kati yetu, twamjua hakwenda kusoma kwa mwalimu yoyote, twamjua huyu hasomi kilichoandikwa, ni an-nabiyul ummi, sio? Yani katika sifa zake Bwana Mtume Muhammad ni mtume mtukufu wa daraja asosoma kilichoandikwa. Asiyesoma yoyote hawezi kuweza kutaja muqatta'at al-huruf, kunena neno hili limeunganishwa na kujengeka kwa harufu kadha na kadha na kadha. Mfano, mtoto mdogo ambaye bado hajakwenda madrasa ama hajakwenda shule aweza kutemka temko la baba ama aweza kutemka temko la mama. Walakini mtoto yule uje umuulize, hebu niambie hili temko la baba ama temko la mama limejengeka kwa harufu ngapi na fataha na kasiri na dhumma, zote hizo harakati? Hawezi, kwa sababu bado hajakwenda kusomeshwa. Hawezi akakwambia kwamba temko la baba ni be fatha ba, be fatha ba, ndio ukitanganya inakuwa baba. Ama kwa hurufu hizi za Kilatini akwambia kwamba ni B A B A, yani baba. Kwa sababu gani hawezi kutamka muqattaati alhuruf? Kwa sababu bado hajakwenda kusoma.
Sasa ikiwa hajakwenda kusoma na aweza kusema muqattaati alhuruf, ina maana huyu kuna mtu yamfundisha, na mtu anayemfundisha sisi tunajua huyu amekulia kwetu sisi, hana mwalimu ambaye amesoma kwake yeye, wala hana mwalimu ambaye amepiga magoti kwake yeye. Sasa ameyatoa wapi? La, haya alionifundisha nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anapokuja kusema alif lam mim, ama anapokuja kusema ta sin mim, ama anapokuja kusema kaf ha ya ain sad, ina maana kwamba kuna mtu huyu amemteremshia haya maneno, naye si mwingine ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sababu ya pili ya kwamba kwa nini awe ni mtu katika watu ni tupate kusadikisha yale ambayo ameteremshiwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi twamjua huyu amezawa wapi na babake ni nani na mamake ni nani na amekulia katika makuzi gani. Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi. Al-Imam Muhammad Al-Busiri atuambia katika burda yake, kafaka bil ilmi, kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan, ya kutosha wewe kwa elimu katika ummi, kwa huyu bwana Mtume Muhammad ambaye ni ummi asiyesoma kilichoandikwa, ikitosha kwa kuwa ni muujiza fil jahiliya, katika kipindi hiko cha jahiliya, watadibi fil yutumi, na kule kuinukia na adabu mzuri katika hali ya uyatima. Mtume alayhi salatu wasalam walimjua kwamba huyu ni kijana aliyezawa na Amina binti Wahab, walimjua kwamba babake aitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib, wamjua wazi kwamba babake Abdullah ibn Abdul Muttalib baada ya kumuoa Amina binti Wahab akashika mimba ya Muhammad ibn Abdullah, alifunga safari kwenda zake sehemu za Sham, na aliporudi akawa apitia Yathriba, Taiba, Madina kwa Bani Najjar. Maradhi yakamshika mwezi mzima, wakawa wamuuguza maradhi yake, na ikawa ndio mwisho wa umri wake. Kwa hivyo huyu mtoto kabla hajakuja duniani, yani kabla hajazawa na mamake Amina binti Wahab, babake tayari yasha fariki. Kwa hivyo alizawa hali ya kuwa ni yatima. Kwa hivyo walikuwa wamjua alilelewa na nani, alinyonya kwa nani, aliinukia na tabia gani, aliyekuja kutaka kumnyonyesha aliyaona yapi, aliyempokea katika mapokezi yake ya Shifa mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf aliyaona yapi, wao wenyewe katika kukulia kwa Muhammad ibn Abdullah walimzoea na tabia gani. Kwa hivyo madamu ni mtu tumjua sifa zake, akituambia qala Allahu ta'ala ama ana rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni haraka upesi kuweza kumsadikisha. Lau angelikuwa ni jini ingelikuwa ni masala mengine, lau ingelikuwa ni malaika ingelikuwa ni masala mengine. Hatukujui sisi wewe. Mosi. Pili, kupatikane tatbiq, kuyatabikisha yale ambayo ametuambia kwamba Mungu ayataka haya, kwa sababu yeye ni mtu katika watu na hayo anayoyataka Mungu twamuona ayatabikisha, na kwa kuwa ayatabikisha yeye katika maisha yake, na yeye ni mtu na sisi ni watu, kwa hivyo na sisi pia twaweza kuyatabikisha. Wakati akituambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenituma awaambia nyinyi waumini, aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mutoe zaka. Hono ni mfumo umetuletea kwamba Mungu ayataka haya. Wakati anapotuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, hono ni mfumo, ni manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaweka kwetu sisi, atuelezea. Tumemsadikisha kwa sababu yeye ni mtu na tumemjua tabia zake. Sasa tunataka kuyatabikisha, tumuone mwenyewe amesimama Allahu Akbar asali. Ama tunataka kuyatabikisha kwa sababu tumemuone mwenyewe toka alfajiri ya kweli ilipoingia mpaka kuzama kwa jua, hakugusa maji, hakugusa chakula, hakulala na mkewe, hakufanya starehe ya halali. Kwa hivyo madamu yeye ameweza kuyafanya, ni bashar, ni mtu, na sisi ni Bashar. Kwa hivyo yeye ni mtu katika watu, na sisi pia twafaa na twaweza kuyatabikisha yale ambayo yeye ameyafanya. Masala ya khususiyat zake zile ni katika nurania al-Mustafa, katika nuru zake Bwana Mtume Muhammad, na quwwatan nubuwa, nguvu za utume ambazo zatoka katika taqatul basharia. Masala ya wisal na masala mengine yale ni masala kando ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutulazimisha. Masala yoyote ama mfumo kamili wa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliotaka kwetu sisi, alioupitisha katika ulimi wa Bwana Mtume Muhammad, hautoki katika uweza wa binadamu, kwa sababu yeye Mtume alayhi salatu wasalam ni binadamu, ikawa ayafanya ayatabikisha anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi ni binadamu, tuweza kuyatabikisha yale ambayo ametuletea. Li'annahu basharun yakulu mimma taakulun wa yashrabu mimma tashrabun, yuwala munazokula na yuwanywa munazokunywa. Hili ni suala la kwanza. Yani tumesema kwamba leo tutasimama na masala mawili. Tumemaliza suala la kwanza kwa njia ya ufupi. Kwa nini agurishwe, yani abadilishwe, atolewe katika nurania, asiletwe hivyo hivyo kwa kuwa ni nur, pasina kupitia katika migongo ya Adam wala ya Ibrahim wala Ismail wala ya Abdul Muttalib wala ya Abdullahi wala kupitia katika kizazi cha Amina? Kwa nini asiletwe hivyo hivyo akaletwa ni bashar? Sababu mbili hizo zatutosha. Kukimbilia wakati, tuingie katika sababu ya pili ama suala la pili, nalo ni hal iqtanaa albasharu bidhalika, sisi watu ambao tumeletewa mtume ni katika sisi, yani ni mtu katika watu, tulitosheka na hilo, tuliridhika na hilo? Sababu ya mtume kufanywa ni mtu kwa sababu majini na malaika hawaslihi kuwa ni mitume kwa watu. Kwa hivyo tumeletewa mtu katika sisi watu ili tupate kuyatambua yale anayoyataka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeletewa mtume katika sisi kwa sababu tumjua malezi yake na makuzi yake alivyoinukia. Tumeletewa mtume katika sisi watu binadamu kwa sababu tuweze kuyatabikisha yale anayoyataka Mola. Tusitoe nyudhuru kwamba huyu ni malaika bwana, tutamwezapi? Bwana huyu ni jini, hatutoweza anayoyafanya yeye. Sasa sisi binadamu ama hao waliokuweko wakati wake, haliqtana'u ala dhalika, walikinai na hilo? Ukisoma katika tarehe za mitume wote alayhimu salam, utawapata munafiquna na kufar walilichukulia la basharia la mitume kuwa ni watu katika watu, walitukulia ni sababu ya kupinga risala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Wakati ukisoma ayat ambazo zamhusu mtume wa kwanza aliyeamrishwa kufanya da'wa baada ya Nabii Allahi Adam alayhi salam, yani Nabii Allahi Nuh alayhi salam, katika suratu Ibrahim, katika suratu Hud aya ya 27, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kisingizio walichokitoa kwamba wewe Nuhu ni katika watu. Ndio ametumwa mtume katika watu ili mpate kuamini, kwa sababu leo tungelimleta ni malaika ama tungelimleta ni jini, mungelitoa kisingizio. Lakini lilipokuwa pia ni katika watu, wakawa munafiquna na kufar, walitumia hilo ni kama silaha ya kupinga utumi wa mitume waliotumilizwa. Nabii Allah Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi. Yani hatukuoni wewe si chochote si lolote isipokuwa ni mtu tu katika kama mfano wetu sisi. Sasa utuamrisha sijui Mungu amekwambia kadha, wewe ni mtu tu katika watu.
Bal ukija katika suratu Ibrahim aya ya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamud walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Si Nabii Allah Nuh peke yake, bal qaumu Nuh na qaumu 'Ad na qaumu Thamud, habari zao zilikuwa ni hizo hizo. Habari gani ya Rabb? Katika suratu Ibrahim aya ya 10 akisema, qalu, hao jamaa wakawa wasema kuwaambia hao mitume wao, in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna fa'atuna bisultanin mubin, hamukuwa nyinyi isipokuwa ni watu tu kama sisi, mwataka kutukingiwiza kwa yale yaliokuwa yakiabudiwa na wazee wetu. Kwa hivyo ikawa ile basharia wao waichukulia ni kisingizio cha kuweza kuupinga utumi wa wale mitume waliotumwa kwa wao. Ukija katika habari za Nabii Allah Shuaib alayhi salam katika suratu Shuara aya ya 186, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba walimwambia Nabii Allah Shuaib alayhi salam, wama anta illa basharun mithluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin, wala hukuwa wewe isipokuwa ni mtu tu kama sisi. Thamud, yani qaumu Thamud walimwambia Nabii Allah Saleh alayhi salam, faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dhalalin wa su'ur, katika suratul Qamar aya 24. Yani wakawaambizana wao kwa wao wakisema, hivi mtu mmoja katika sisi tumfuate? La, itakuwa sisi sote hapa wapumbavu wapotevu sisi. Henetokeze mtu Swalehe aje atuambie kwamba Mungu ataka kadhaa na kadhaa na kadhaa, basi jabara mtatutia akili. Kwa hivyo kile kisingizio cha kwamba ni mtu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake ilipelekea ili iwe ni sahali kwa hao watu kuweza kuyaamini yale ninayoyataka kwa wao, wacha niwapeleke mtume katika wao, katika jinsi yao, awe ni mtu katika wao. Lakini halikuwa ni dawa. Kufar wakawa watumia na munafiquna wakawa watumia ni silaha ya kupinga ule utumi wa wale mitumi waliotumwa kwa wao. Ukija katika habari za Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun alayhim assalam, kama ilivyokuja katika Suratul Mu'minun aya ya 47, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wakawa wasema Banu Israil, faqalu anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, yani tuamini watu wawili ambao wao ni mfano wetu sisi. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufungia mlango hono akieleza kwa jumla katika Suratu Taghabun aya 5 na aya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu fadhaqu wabala amrihim wa lahum adhabun alim dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat faqalu abasharun yahdunana fakafaru watawallaw wastaghna Allahu wallahu ghaniyyun hamida. Wakawa wasema wote waliotangulia kwa jumla, yani bimaana yasiyo ni mageni kwa wewe Muhammad na yasiyo ni mageni kwa nyinyi mlioamini. Hii ndiyo tabia ya wote tuliowatuma kwa wale ambao tumewatuma kwa wao, wakawa wasema maneno haya, kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinati faqalu, wakawa wasema abasharun yahdunana, yani watu watuongoze sisi, si tuletewe malaika ama tuletewe mtu ambaye. Wahakadha waliitumia silaha hiyo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakawa wayataka mambo ambayo si katika taka ya bashar kuyafanya mambo kama hayo. Wakawa wayataka mambo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ayafanye ambayo sio malengo ya Bwana Mtume Muhammad kuja kuwaambia kwamba mimi ni mtume.
Malengo ni kwamba mimi ni bashir na ni nadhir, nataka muokoke na moto muingie katika pepo. Walakin kwa kejeli zao kutaka kuingia katika mfumo hono hono ya silaha iliyokuwa ikitumiwa na kufar na munafiqun waliotangulia katika mitume waliotangulia, wakawa wayataka mambo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awafanyie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra ama katika suratu Banu Israil akawa azungumza akisema, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta 'alayna kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samaa walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila 'alayna kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Katika suratu Banu Israil ama katika suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea habari za kufaru Makka, kina Abu Jahal na wengineo walikusanyika katika kipindi jua la kurubia kuzama katika maeneo ya Al-Kaaba, wakamwita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam akaambiwa kwamba ashrafu qaumika, wale watukufu katika watu wako wataka kuzungumza na wewe. Na Mtume alayhi salatu wasalam ni haris kwa kila mtu, yani anapupa kwa kila mtu apate hidayah, na haswa katika kipindi hiko wale ashrafu Quraish, wale mibwanyenye ya Kiquraishi alikuwa anapupa na wao zaidi. Na ndio hata ukisoma habari za sababu ya kuteremshwa abasa watawalla anjaahu a'ma wama yudrika la'allahu yazakka, ni kwa sababu ya lile pupa la kwamba nataka hawa wapate hii hidayah, yani haya mazungumzo yasikatike, ikiwa ni wewe nitaweza kuzungumza na wewe kwa wakati mwingine. Akatoka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam haraka haraka upesi, akaenda akampata Utba na Shaiba, watoto wawili wa Rabia, na Abu Sufyan ibn Harb na Abu al-Bukhturi na kina Al-Aswad ibn al-Muttalib na kina Zam'a ibn al-Aswad na kina Al-Walid ibn al-Mughira na kina Abu Jahal wamekusanyika. Wakaanza kumwambia maneno haya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukusanyia katika aya hizi ambazo tumezisoma. Kifungua Suratul Isra aya 90 mpaka aya ya 93, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema habari zao wakisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, waqalu, wakasema lan nu'mina laka, hatuwezi sisi kukuamini, hatutokuamini, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, ututole mito katika ardhi hii ya Makka. Tunataka ardhi hii ya Makka iwe kama mfano wa Iraq na Baghdad na sehemu nyingine katika nchi za Sham. Sisi tujua zaidi kwamba Makka ni adhyaqul bilad, yani ni mji ambao wana dhiki, ni majabali haya. Sisi tunataka hii ardhi iwe tambarare, tena tuwe na mifereji na maji yapita kati yake. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inab, ama uwe na bustani la mitende na mizabibu. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, tena upasue mito kati yake kuipasua. Yani uwe na bustani nzuri lenye kupendeza, katika bustani hilo, katika ardhi yenye kupendeza, iwe ni bustani ambalo limekusanya mitende, iwe ni bustani ambalo kwamba limekusanya mizabibu. Tena si mitende tu na mizabibu, na kati yake kuwe kwa pita mito. Tufajira al-anhara khilalaha tafjira. Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au utuangushie, ututeremshie Tuangushie mbingu juu yetu sisi kisafa, vipande vipande, kama zaamta, kama ulivyodai. Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia kwamba mkiendelea namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuwaletea adhabu, na min dhimni al-adhab, katika jumla ya adhabu aweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapasulia mbingu, akawateremshia mbingu kipande kipande. Sasa wakamwambia kwamba utupasulie mito katika mji wa Makka mosi, ama wewe mwenyewe uwe na milki ya bustani la mitende na mizabibu na utoe mito kati yake, ama hiyo hao madai ulioyadai kwamba hoyo Mola wako aweza kutupasulia mbingu vipande vipande viteremkie, ulifanye hilo. Au tusqita alaina au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, ama uje na hoyo Mungu na malaika, yani utuletee Mungu huyo hapa na malaika hawa hapa. So, watuambie kwamba kuna malaika, kuna Mungu amekutuma, utuletee huyo Mungu hapa na malaika. Au yakuna laka baitun min zukhrufin, ama uwe na nyumba ya dhahabu. Au tarqa fi samai, ama upande kwenda mbinguni. Tena sikupanda tu, wala nu'mina liruqiyika, wala nu'mina liruqiyika, wala hatutoamini sisi kupanda kwako, hatta tunazila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka uteremshe kitabu tupate kukisoma, kitabu ambacho kwamba tutaweza kukisoma. Yani wakati ukija uje na malaika wanne ambao watakutokea ushahidi kwamba hichi kitabu huyu bwana tumempatia. Sasa wakawa wayataka mambo kama hayo kwa mtu ambaye ni katika watu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala kumsahilisha kwa kumfanya ni mtume katika watu, ili iwe ni sahali kwa wao kuamini. Msitoe kisingizio kwamba huyu ni malaika ama huyu ni jini. Wakawa wayataka yote hayo, sijui tupasulie mito katika mji wa Makka, sijui uwe na shamba bustani la mitende na mizabibu na uwe na mito kati yake, ama utuangushie mbingu vipande vipande, ama utuletee Mungu na malaika wake, ama uwe na nyumba ya dhahabu, ama upande mbinguni. Wala hatutoamini kupanda mpaka tukuone umekuja na kitabu na huku umefuatana na malaika wa kukutokezea ushahidi. Mtume alayhi salatu wasalam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul, sema uambie, hal kuntu illa basharan rasula. Jamaa, mimi ni mtu, ni mtume, nimetumwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwajibu kwamba hayo si katika kazi yangu, ikiwa mtaamini yale ambayo nimewaletea kutoka kwa Mungu, aminini. Mimi ni mtu katika watu na nimeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na nasaba yangu mwaijua, na namna nilivyoinukia katika mji wa Makka mwaelewa, na muliniona nilivyoinukia, na mwajua nililelewa na nani. Innama ana ibnu mra'atin kanat takulu qadida lahmi, yani mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akila nyama za misikita. Yani si kwa wakati hono tu kwamba mitume waliambiwa kwamba innama antum basharun mithluna, sijui basharun yahdunana, mtu awe atatuongoza sisi, bal ni kisingizio mpaka baadhi yetu kwa leo tukitumia kisingizio hiko katika Waislamu na katika ambao bado hawajaingia katika Uislamu. Mfano katika Waislamu mtu atakwambia taarifu yenyewe ya sunna ni ukifanya la sunna lile ambalo kwamba wapata thawabu na ukiliwacha hupati dhambi. Kwa hivyo ni sunna bwana, ni sunna ya mtume wewe. Ama mtu atakwambia bwana yule ni mtume bwana, ametolewa nyongo, sio? Yani sasa mimi utakunifanya kama mtume. Hasa huyo mtume ni bashar, ameletwa kwako wewe ili upate kumsadikisha, na alhamdulillah umemsadikisha kuwa ni mtume. La pili upate kuyatabikisha yale aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu yeye alikuwa akiyafanya na si jini wala si malaika, alikuwa ni mtume na ni mtu katika wewe, yani katika jinsi yako wewe kama mtu. Akifunga funga, akila kula, akinywa kunywa, tizama alikula vipi na alikunywa vipi na alifunga namna gani. Akiswali swali, akienda hija nenda hija kwa namna alivyokufundisha, kwa sababu manhaji yote, mfumo wote wa Mola Subhanahu wa Ta'ala Ni mfumo ambao hautoki katika twaka ya basharia. Lau ingelikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam vile alivyoanza naye Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib kwamba min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, vile vile alivyokuwa katika nurania kabla ya kuumbwa Nabii Allahi Adam alayhi salam, aliletwa hivyo hivyo na Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufika katika mji wa Makka na akaanza kueneza utumi. Ingelikuwa ni kishindo duniani, haingelikuwa kishindo kwa watu wa Makka tu, ingelikuwa kishindo katika dunia mzima. Hatutawezapi bwana haya, mtu ambaye kwamba hatumtambui asili yake, hatukumuona namna alivyoumbwa, hatukujua namna alivyokulia, twamuona tu atembea na atuambie, ama tusikia sauti yake tu, hatumuoni, ile nuru hatungeliweza. Toka hapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa aishi katika mji wa Makka mpaka kugura kwenda katika mji wa Madina, ile nuru ya utume ilikuwa iko, ile nuraniyatul Mustafa ilikuweko kwake, na ilikuwa hakuna yoyote ambaye amtambua haki ya kumtambua. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah ilikuwa akimwangalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume akiinua macho kumtizama, Sayyidina Abu Bakar hugeuza kichwa. Mtume akamtambua kwamba huyu ataka kunijua uhakika wangu, akimwambia Abu Bakar, la yaarifuni illa rabbi, hakuna ananijua isipokuwa ni Mola wangu. Mtume alifunga akawa afanya wiswal, yani yuwafunga mchana mpaka magharibi, hafuturu kwa maji wala kwa chakula, na usiku mzima pia afunga, yani afanya wiswal usiku mchana yuwafunga. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa pupa lao, kwa kutaka kuigiza, na wao wakataka kufanya hilo, na ni jambo ambalo haliko katika manhaj, mfumo wa Mungu alioteremshia kwamba tutaka na sisi tufanye. La, wao wamemwona yuwafanya na wao wakataka kuigiza kufanya. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia hamutoweza. Alipowaona kwamba wamefanya ilhah, yani wamesongeza sana kwamba na wao wataka, wasala maahum, na Mtume alayhi salatu wasalam akaunganisha pamoja na wao, akawa wao waendelea pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ilipofika siku ya pili wengine wakaanza kuangukizana, ilipofika siku ya tatu wengine wakashindwa, yani wahakadha, ni kwamba hawakuweza. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, wa ayyukum mithli, na nani katika nyinyi anayefanana na mimi? Abitu inda rabbi fayut'imuni wa yasqini, mimi nalala kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, na hunilisha na akaninywesha. Kwa hivyo ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama watu katika khususiyati zake kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini katika manhaj, mfumo aliotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukutoka katika taasisi ya taka ya basharia, yani haikutoka katika msingi wa nguvu za binadamu kuweza kuupokea na kuuhimili na kuweza kuutabikisha katika maisha yetu sisi kama binadamu. Kwa nini? Kwa sababu hoyo tuliyotumiliziwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumleta kutoka mbinguni, yani hakumteremsha kwamba huyo mtume uteremshwa, ile nuru iliyokuweko hiyo yateremka mpaka ardhini, kwa hivyo huyo ndiye mtume wenu. Wala hakumleta Jibril wala Mikail wala Israfil wala malaika yote kwamba bwana mtume wenu atakuwa huyu ni malaika fulani. Ama hakumtoa jini yoyote akawa ni mtume. Ni mtu ambaye mwamjua kwamba ni ndoa iliyofanyika kati ya mtu anayeitwa Abdullahi na mwanamke anayeitwa Amina, walioana na mimba ikaleleka miezi 9, ilipofika Rabiul Awwal mfungo 6 akazaliwa. Hii ndiyo kwa ufupi wa darasa yetu ya leo. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya tuliyoyazungumza, ayatabikishe katika vifua vyetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.